Kwa jina naitwa Mwasti Bashir Ramadhani, mkazi wa Kigamboni. Mvua hizi zinatuathiri. Kama leo tumelowanisha mazao yetu ndani, mahindi, kuku, vifaranga, bata wangu walikuwa wamelalia jikoni, mayai yote yameharibika na vichuru vilikuwa vinatotolewa vinakaribia kufa. Maji haya ni hazma ya muda mrefu. Serikali tunaomba mtusikilize. Kama sasa Mama Samia, tunatembea maji yanatuingilia mpaka sehemu za siri, sio uongo. Maji mpaka shingoni, sisi wanawake tunayepita hapa. Fangasi, mayuti haya hayatatuisha. Kama hivyo Mama Samia, naomba utusikilize kama sisi wanawake wa Kigamboni. Maji haya wanafunzi kama leo wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu maji, wanafunzi ni wadogo wa chekechea la kwanza mpaka la saba. Wanafunzi wamebaki nyumbani. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia atusikilize wanawake wa Kigamboni. Tunatembea uchi. Uchi wa mnyama hapa, unavuka hapa huku unaenda hospitali saa 8 ya usiku unatembea uchi. Unapaka uvuke hapa kwenda hospitalini ni azma kubwa.
Majina yangu naitwa Monica Dasare. Kero yetu kubwa kwenye haya maji tunapata adha sana wakina mama. Wakina mama unavuka maji kama waandishi habari mlivyovuka, mlivyoona haya maji ni marefu. Wakina mama tunatembea uchi. Wakati mwingine unakutana na vijana mwenye aibu atainama kichwa chini, lakini asiye na aibu atakuangalia nyuma hadi mbele yako pia atakuangalia. Wakati mwingine unakuta mama mjamzito labda anataka kwenda kujifungua, inabidi apite kwenye hayo maji, ama za maji ama zake. Kuna mama mmoja hapo jirani nyumba ile pale, kuna siku alikuwa anaenda kujifungua, kufika katikati ya maji akawa amezidiwa kidogo kidogo ajifungulie ndani ya maji, lakini alitokea Msamaria mwema akaweza kumsaidia na kwenda kuvuka. Mama huyo anajifungua, anatoka huku zile siku ngapi anazotakiwa kurudi tena hospitali. Fikiria anapita na kichanga kwenye maji kama hayo, ama anaweza kaanguka ama akafanya. Kwa hiyo tunaomba serikali ipate kutuonea huruma na kuweza kutustiri sisi kina mama tusiendelee kukaa hovyo, na kama kwenda kujifungua tujifungue salama na tupite salama na watoto wetu.
Mimi naitwa Husna Juma, ni mkazi wa hapa Kigamboni. Kwa kweli hii adha kama wenzangu walivyosema imetusumbua ni muda mrefu. Yaani tunavyoumia sisi, nadhani hata viongozi wetu wanaumia hivyo hivyo. Kwani kila tunapopata adha hii kama hivi mnavyoona viongozi wetu wamekuja kwa ajili ya kutufuatilia. Lakini sasa watafanya nini? Uwezo wa kutusaidia zaidi hawana, na hii imeshaambiwa ni TARURA. Kwa hiyo tunapoongea kwenye hivi vyombo tunaomba TARURA yani ituangalie kwa jicho lingine. Watoto leo hawajaenda shule na hata na kesho sidhani kama wataenda shule, kwa sababu inabidi umbebe mtoto umvushe. Je, mgonjwa utambeba mtu mzima kama mimi? Ni kazi.
Mimi naitwa George Michel Songola, ni mkazi wa Majengo B, lakini mwenyekiti wa kitongoji hichi. Mvua hizi zimeanza kunyesha jana na mvua za jana zilikuwa ni nyingi sana, naamini ndio imepelekea mpaka hali ya leo kutokea hivi. Ingawa kwa historia ya kitongoji hichi shida kubwa inayofanya msongamano wa maji ni mitaro, kiasi kwamba tungeweza kuchimbiwa mitaro na serikali, nafikiri haya maji yasingekuwa na msongamano na kuleta adha kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tulishaiomba serikali na tulishapeleka kwenye mapendekezo yetu kwa TARURA na wakasema watakuja kutuchimbia hiyo mitaro, lakini mwisho wa siku mpaka leo bado nafikiri wanaendelea kufanya michakato. Sasa mimi ushauri wangu, lakini niwaombe watu wa TARURA kupitia hivi vyombo vya habari waje watuzibulie ile mitaro, lakini kama sio mitaro, ikiwezekana basi watutengenezee, kwa sababu hii barabara ipo kwenye mpango wa TARURA.
Naitwa Loha Amos, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magugu. Serikali imeahidi kila wakati na kila wakati sisi tukilalamika kwamba barabara ya Kigamboni ni shida. Maji nyinyi wenyewe mmeona imefika kwenye viuno. Lakini kuna kipindi serikali ilikuwa na mpango, serikali ya kijiji tulikuwa na mpango wa kuweka kujaza vifusi na kufungua njia. Watu wa TARURA wakasema msiguse barabara hiyo ni ya kwetu. Wametuahidi leo kuna takriban karibia miaka 3 tunaelekea. Namna ya kuwasaidia ni serikali tu ifanye haraka ili hao watoto wao wengine waende shule na shughuli za kijamii ziendelee. Shida ya Magugu ni miundombinu ya barabara, barabara za mitaa. Mwaka jana sisi tulianza kama serikali, tulichonga tulikofikia, tumeazima greda Manyara Sugar, wametuazimisha kazi yetu kununua mafuta kama na wananchi, lakini mvua zilivyoanza hii kazi haikuendelea.